Previous on One Day I Will Tell You My Story.
Yoyote mwenye.
Mimi host wako naitwa Collins. Kama kawaida, tupo katika kipindi chetu leo, tuna mgeni wetu
Kwa majina naitwa Michael, lakini jina la kazi naitwa MC Chuda.
katika maswali moja na mbili. Swali la kwanza tunaenda kumuuliza Michael.
Ndio.
Kwako Michael, swali la kwanza linasema hivi: kwenye familia yenu wewe ni mtoto wa ngapi?
Ndio. Kuna familia yetu, mimi ni mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kwanza.
Yes.
Sawa sawa, mtoto wa kwanza. Ni mzazi gani ulivyokuwa mdogo ulikuwa unampenda zaidi? Maana kila mtu lazima awe wakati anakuwa lazima asema mimi na benefit kwa baba tu, nampenda baba, namkubali baba, whatever atafanya mimi namkubali.
Yeah, pamoja na kuwa nakubali wazazi wote, lakini mimi ni mtoto wa mama.
Mtoto wa mama
Since way back, yani mimi ni mtoto wa mama kwa sababu
ulikuwa unamkubali sana mama.
licha tu ya kumkubali, yani ndiye nilomkuta.
Sawa sawa,
Yani mpaka najua hivi nimemkuta mama tu, kwa hiyo she is everything to me.
ndio. Sawa sawa, she means world to you.
Ah, of course.
Sawa sawa. Kwa ina maana mama alikuwa anakuzingatia sana misosi, ndio maana kwa benefit sana. Sawa. Shuleni
Yeah.
uliposoma, I mean primary school, ni kipaji gani ambacho ulikuwa nacho?
Yes.
Kila mtu lazima awe na kipaji.
Kipaji nilichokuwa nacho bwana ni mpira.
Ndio.
Yeah, mpira nimecheza sana na sio kucheza. Unajua si kipindi kile ilikuwa masuala ya gozi haya ipo, lakini si unajua sodo uswahilini, unajua mimi mtoto wa uswahilini yani.
Kuna.
Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa mshonaji wa mipira.
Sawa sawa.
Yani niko darasa la tatu la nne, inabidi tushone mipira miwili, mmoja wetu na mmoja wa mablaza, yani wa darasa la saba.
Ili muwaachie wenyewe mcheze kwa huru.
Yani ilikuwa kuna vile viwanja kwamba wakicheza la saba na la sita, it means kinachofuata wakuta ni la tano na la nne. Sisi la tatu tunakuwa tuna pa kucheza. Sasa tukiwashonea mablaza kile wanatugea sisi. Kwa wale wengine kwa mimi ndo nilikuwa captain wa kushona hiyo mipira.
Wanaondoka. Wewe kushona mipira. Sawa sawa.
Exactly, yes.
Una mpaka sasa hivi unavyofikiria unaweza kuwa na magoli mangapi ambayo ushawahi kupiga kwenye
Sikuwa ni nacheza namba 9 of course, lakini shule ya msingi mpaka namaliza nilikuwa ni golini, yani nimecheza sana golini.
golikipa?
Kuna kocha mmoja anaitwa Kelly. Yani huyo sasa alikuwa ana timu ya wanawake wa netball, umeona. Kwa hiyo akawa anataka anzishe na timu ya mpira wa miguu.
Sawa
Kwa hiyo anapotuona pale tunacheza, akaja akatupoint. Kwa hiyo hapo ndo akaanza kutuletea gozi.
sawa.
Kwa hiyo katika gozi sijawahi kucheza golini.
Golini. Sawa.
Yaani nilianza kucheza beki mpaka naenda sekondari nacheza beki wa kushoto, beki wa kulia kwa sababu nilikuwa mfupi fulani hivi.
Sawa sawa.
Lakini ukichukua sasa maisha ya mpira in general, mimi nimecheza namba zote.
Sawa sawa. Umegusa
Kiimani, kimila bado.
kidini bado.
Yeah, of course.
Sawa sawa. Kwa huyo mtu ambaye unaye kwenye hiyo ndoa ya kiserikali kama ulivyosema, unaishi naye sehemu moja, si ndio?
Yeah, so anasema ukiishi miaka miwili sijui na mtu ni kama vile mke wako.
Yes, yes.
Yeah, exactly. Kwa hiyo we have more than 5 years.
5 years.
Yeah.
Ni kwa muda gani unaweza ukaiacha simu yako on bila password ukiwa naye nyumbani? Kwa maana anaweza kaperuzi
Yeah, of course hajawahi kuacha kujua password yangu.
Ndio.
Simu yangu haijawahi kuacha kuwa na password na yeye hajawahi kuacha kujua password yangu.
Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana password imewekwa kwa ajili labda kama mtu mwingine
Yeah, sometimes ukiweka kwenye mfuko unakuta labda imejipiga inafanya nini simu yako. Kwa hiyo password ni just security.
so security naye anajua kwamba password yake ni fulani.
Yeah. Yeah, najua.
So muda wowote yuko huru kuangalia.
Kwanza anaitumia sana kwa sababu ukuta sometimes simu yake ina dakika, kwa hiyo simu yangu mimi mara chache sana kukuta haina dakika. Yaani simu yangu vitu hivi dakika, SMS. Yani kwa sababu sio mwongeaji sana na sio mchatiji sana. Kwa hiyo sasa yeye kutokana na kazi zake huwa anaongea sana. Kwa hiyo simu yake Kuishiwa dakika, message ni kawaida.
Of course you trust her and she trusts you.
Yeah, 5 years with no trust, can you be there? Hamwezi kutoboa.
Hamwezi.
Yeah, unajua bana, kwangu mimi mapenzi ni bahati.
So ndio.
Yaani sio kwamba labda wewe noma sana ndio maana umetoboa sijui miaka mingapi. Hapana. Kuna watu ni waaminifu lakini hawapati watu waaminifu.
Sasa.
Ndio maana wanafanyaje? Hawadumu kwenye mapenzi. Na kuna watu ni waaminifu lakini hawana hiyo bahati sasa ya kupata mwaminifu. Kwa hiyo sasa, lakini pia kuna watu kwenye mapenzi ni wavumilivu. Umeona? Mtu unaweza ukamuona huyu jamaa, huyu dada mbona mambo mengi, lakini mume wake katulia.
Sasa.
Afu they have many years katika relation. Ni kwa sababu tu yule mmoja ameamua kuwa mvumilivu.
Kuwa mjinga.
No, sio mjinga. Unajua mjinga ni yule ambaye hajui kabisa. Ila mvumilivu anajua kinachoendelea, lakini anaamua tu kuvumilia.
Eh, sasa.
Sasa mjinga, yani mjinga tuseme, unajua ujinga ni kuna situation unakuwa mjinga. Yani kuna situation unakuwa mjinga. Sasa hiyo inamaanisha kwamba sometime unakuta mtu anakuwa ni
Previous on One Day, I Will Tell You My Story.
swala la mtu kudumu kwenye mahusiano na mtu kwa muda mrefu haina guarantee kwamba labda these people love each other. No. Yani mapenzi pia yalodumu kwa muda mrefu, ukitaka uyachunguze, utakuta vitu ambavyo labda wewe usingeweza kuvumilia. Ndio maana nikakwambia kuna watu ni wavumilivu, lakini wanajua kabisa kwamba mwenzie ni miyeyusho.
Sasa.
Sasa kwa nini anavumilia? Anajua yeye labda pamoja na wewe kuwa miyeyusho, lakini kuna benefit ambazo anazipata. Kama huyo jamaa asingekuwepo, huyo mdada asingekuwepo, labda hata huyo mwaminifu ambaye labda unahisi wewe angekuwa bora, asingempa hivyo vitu.
Sasa.
Watu wanaishi na siri nyingi kaka. Kuta mtu una matatizo yako, lakini mtu ameamua kukuvumilia.
Kuvumilia.
Sasa ili ajipoze inabidi atoke. Kwa hiyo unajifanya kama huoni, kumbe you have a problem.
Yeah, sure.
Yeah, life hii mzee.
Ni mara ya mwisho hiyo lini umepigana?
Mazoezi muda sana. Ngumi.
Ugomvi.
Aisee, kupigana ngumi mara mwisho kiukweli kabisa. Mimi nakumbuka nimepigana, yani watu ambao nimepigana nao nakumbuka na mwanangu mmoja anaitwa Waziri Nkondo. Yule jamaa alikuwa mbishi sana. Ukimpiga leo, kesho sijui kwamba atakuogopa kwamba kwa sababu ulimpiga jana. Unaanza upya. Kwa hiyo jamani, nakumbuka nilipigana naye, tulikuwa tunatoka tuition kwa Mwalimu Safiri. Na mshikaji mwingine simkumbuki, ila sisi kulikuwa kuna brother wangu mmoja anaitwa Kasimu. Kwa hiyo alikuwa anatufundisha ngumi ile kwenye kupigana pigana, umeona hapo hii alama hii. Hii alama mwanangu, hii jamaa alipiga ngumi.
Sasa
Lakini ni nyuma sana. Mimi sio mtu wa ugomvi.
vipi kuhusu kazi yako, ni kazi gani? Unashughulika na nini short?
Mimi bana ni MC na ndo kazi ambayo na proud of, au sio? Ni kazi ambayo naipenda na malengo nayo makubwa sana.
Sasa.
Na tangu nimeanza na hapa nilipofika kuna vitu vingi naviona, ni just a matter of time tu.
Sasa. It's just a time, kuna sehemu unatamani ufike.
Yeah, sure. Kila mtu anayefanya kitu kwa malengo. Unajua kuna watu wanafanya tu, let's go, tunaenda. Lakini kuna mtu anafanya kitu kwa malengo. Kuna mtu unaweza ukamkuta na biashara kubwa lakini aliwekewa mtaji na wazazi, aliwekewa mtaji na kaka, sijui shemeji, lakini ana kitu kikubwa. There is no future. Yani anaona poa tu.
Kila kitu.
Alafu kuna mshikaji mmoja hivi anauza askirimu 100 100 au anashona viatu. Yani ana dream big yani. Yani ushai kukuta mtu labda anawaza yani ashone kiatu ambacho atakuwa anamvalisha rais. Yani kuna viwanda vinatengeneza viatu.
Lakini pia
Lakini ndoto yake yeye aje siku moja atengeneze kiatu ambacho awe anamvalisha rais.
kila mtu na dream yake kichwani.
Yes, people the dream big. Kwa hiyo kumuona mtu anawaza kikubwa sio lazima awe anafanya kikubwa.
Sasa.
Hilo swali umelijibu vizuri. Kuna swali lingine hapo. Sema kazi yako ni MC, si ndio?
Yes, mimi ni MC.
Je, vita ya pili ya dunia ilipigana mwaka gani?
Vita ya pili ya dunia 1930 na 39.
No, no, vita ya kwanza.
Ya kwanza 14 18, if I'm not wrong. Yes. 14 18.
Umewahi kulijibu mpaka mwenyewe nimeogopa, sikutegemea kwamba unaweza ukalijibu haraka hivi. Haya, swali lingine anasema vita ya Tanzania na Uganda ilipigana mwaka gani?
Tanzania na Uganda. Ile baba ile 77 ile.
Kwa 77.
If I'm not wrong, 76, 77 ile.
Sawa.
Idi Amin huyo mzee, si ndio?
Idi Amin na Nyerere, si ndio? Ilikuwa Tanzania na Uganda.
Hiyo inaenda kuvunja nini unajua? East Africa Community. Yeah, we are going to break it.
Sawa sawa.
Kila mtu akawa tumeachana.
Kivyake. So, vipi ndoto yako unatamani ije kuwa siku moja?
Ndoto yangu bwana, kwanza natamani kuwa mtu ambaye watu watanijua kwa mazuri yani.
Sio kwa mabaya.
Sio kwa mabaya, ingawa hakuna mtu ambaye anakosa mabaya yake, lakini natamani hivyo. Yani ukisikia MC Chuda unaona tu vizuri. Yani unaona vizuri, unaona vizuri, unaona vizuri. Kwa hiyo namuomba sana Mungu, yani hiyo ndo ndoto yangu ya kwanza, legacy ambayo naiacha kwa watu wangu.
Sasa.
Kwa hiyo kwa sababu mimi naamini kwamba hata ufanikiwe uwe na mavitu mengi namna gani, watu wala hawezi kukumbuka kwa hiyo. Hata leo hii tukisema tumzungumzie Mwalimu Nyerere, ameacha vitu vingapi, ana magari mangapi, ana mashamba mangapi, I don't know kama kuna mtu anaweza akaongea kuhusu hivyo vitu.
Hapana.
Unaona, lakini mimi ukiniambia kuhusu Mwalimu Nyerere nitakwambia kitu kikubwa ambacho amekifanya kwenye nchi yetu. Kiachilia masuala ya uhuru, unity of the people in tribal, yani sisi hapa mimi na yeye tunakaa tunaongea kama hivi, ila sijui kabila gani.
Ndio.
Tunaongea Kiswahili vizuri sana sana, kinatutofautisha tu kutokana na lafuzi sometime, kwamba mtu akiongea unajua ya the man from Tanga hivyo.
Huyu
Kuna nchi za wenzetu zina struggle hiyo kitu, yani ukabila umekuwa mkubwa sana, umeona.
kupata hiyo kitu.
Kwa hiyo hiyo ni legacy ambayo mheshimiwa ameiacha, umeona. Kwa hiyo mimi ukiniambia kitu kikubwa ambacho amekifanya Mwalimu Nyerere, kwangu mimi hicho ndo cha kwanza, kwa sababu hata eneo ni kwamba uhuru tungepata tu, lakini hata kama asingekuwa yeye, yani uhuru kuna siku tungefanyaje, tungepata.
Kwamba ndio.
Ila huu muungano wa makabila huu mzee
Amefanya kitu kikubwa sana.
ndio maana sehemu nyingine hakuna.